Tatu, ninataka kuona stendi inajengwa Kagera. Hiki sio chama cha porojo. Hebu nileteni simu yangu. Ngoja nipigie simu hapa hapa. CCM oye! CCM oye! Simu yake inaendelea kuita hapa. Lakini uzuri tuna vyombo vya habari. Akishika simu tunamaliza live. La tano, wakati simu inaendelea kuita, hatupotezi muda, zege hailali hapa. Haya, nimempata. Mheshimiwa Waziri,
Ndio. Ndio Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
naitwa Paul Makonda, katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa.
Nimekupata vizuri kabisa. Habari za wapi Kagera?
Niko Kagera na wananchi wanakusikia.
Ndio.
Nimetoa maelekezo ya chama kwako.
Ndio.
Nimekupa miezi mitatu uje Kagera. Leo tarehe ngapi leo?
Ndio. Leo tarehe 9.
Leo tarehe 9. Una miezi mitatu ya kutekeleza agizo la chama. Tunataka Kagera tuwe na stendi, Kagera tuwe na soko, na Kagera tuweze kujenga kingo za mto Kanoni.
Ndio. Ndio. Nikushukuru sana katibu mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi.
Sasa wananchi wako tayari kukusikiliza pokeo lako la agizo la chama na utekelezaji wake.
Niseme tu kwamba kwanza nikushukuru sana kwa maelekezo ya chama ambayo sisi kama ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa tumeyapokea, na lazima nikiri kwamba maelekezo hayo ya chama yanayotolewa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa ahadi zake mwenyewe wakati alipokuja mkoa wa Kagera.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepokea maelekezo hayo,
Ndio.
tutatuma wataalamu wetu
Ndio.
na niwaahidi wananchi wa Kagera kwamba tutatekeleza maelekezo ya chama kama ulivyoelekeza na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi wa Kagera. Na lingine,
Ndio, ndio.
naomba nikuthibitishie katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba maelekezo yako ya kunitaka nije huko kabla ya miezi mitatu, naomba nikuthibitishie kabla ya kumalizika kwa mwezi Disemba nitakuwa mkoa wa Kagera, nitakuja kuthibitisha mwenyewe haya yote ambayo nimeyasema, nitazungumza na wananchi, nitakagua miradi ya maendeleo pamoja na ukaguzi wa maeneo ambayo tutakwenda kujenga stendi ya kisasa pamoja na soko la kisasa kabisa katika mkoa wa Kagera.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Mchengerwa oye! Dr. Samia oye! Hii ndiyo CCM.
Oye! Nakushukuru sana katibu mwenezi, na tuko tayari kwa maelekezo yoyote ya ziada ambayo chama kitatupatia serikali, na sisi kama serikali tuko makini kuhakikisha kwamba tumeyatekeleza. Nitoe wito kwa wananchi wa Kagera kuendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuko tayari kuwatumikia. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani kwamba soko la alilopo ambalo tunategemea kulijenga hapo Bukoba mjini tutakwenda kulijenga katika viwango vya kisasa kabisa pamoja na stendi.
Ndio. Safi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, endelea na majukumu yako, na bahati nzuri umesema mwenyewe, maana yake kama ni Disemba utakuja kabla ya miezi mitatu kuisha.
Nikushukuru.
Hongera, tunataka makada kama nyinyi, mawaziri kama nyinyi, askari wa mwamvuli wa Dr. Samia katika utekelezaji wa ilani. Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante. CCM oye! Hiyo ndio CCM. Na huyo ndio rais wetu na mwenyekiti wetu anavyoweka askari wa mwamvuli. Mwenyekiti wa chama mkoa, nikupe mfano mwingine. Unataka mwingine? Mwingine. Nimesikia kilio na malalamiko ya wananchi wa Bukoba, lakini hasa ndugu zetu Walioko mipakani juu ya swala la NIDA. NIDA imekuwa ni changamoto na wananchi wana tatizo, wanataabika, wengine wananyanyasika, wengine wanaonekana kama sio wazawa, kumbe ni Watanzania. Mneki, hebu nitafutie waziri wa mambo ya ndani Masauni. Zege Hilali hapa. Vijana sema, vijana sema, sisi vijana, oh sisi vijana. Samia sema, Samia sema, sisi wana Geita hatuogopi mapambano, sisi wana Kagera. Mheshimiwa Waziri,
Nakusikia mheshimiwa.
Hapa huko
Nilikuwa bungeni, nimetoka nje. Nilikuwa bungeni, ilibidi nitoke nje.
Ulikuwa bungeni, ibidi utoke nje.
Nimeshatoka.
Mwaka huu.
Ndio.
Dr. Samia oye!
Oye!
Waziri wa mambo ya ndani alikuwa bungeni, kaona simu ya mwenezi taifa katoka. Tunataka chama hiki kiheshimike, na unapopata vijana mawaziri hawa wanakiheshimu chama, unapata faraja. Sasa kwa sababu umetoka bungeni na sisi hatutaki kuharibu utaratibu wa bunge, naomba kauli yako juu ya wananchi walioko katika mipaka ya mkoa wa Kagera wanaoteseka na NIDA. Hatua zipi imechukua kama wizara kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Kagera na wilaya zake wanapata vitambulisho vya NIDA, wanaishi katika nchi yao na kuendelea kumwombea Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama maisha mema na utawala bora, kwa kuwa wao nao pia wana amani. Naomba kauli yako.
Asante sana, asante mwenezi. Nakushukuru kwanza kwa kunipigia simu kutoka ufafanuzi. Kimsingi kwanza wananchi naomba wafahamu kwamba tatizo la changamoto la vitambulisho vya NIDA Mama Samia amelimaliza. Tatizo kubwa ilikuwa ni mambo mawili.
Ndio.
La kwanza ilikuwa hatujamlipa mkandarasi ambaye ndiye aliyo contract ya kuzalisha kadi za vitambulisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo kazi hiyo mama ameifanya na imeshakamilika.
Ndio.
Jambo la pili ilikuwa ni kulipa fedha kwa ajili ya kununua kadi ghafi.
Ndio.
Maana zile kadi za tunabidi tuzinunue kutoka, zitengenezwe nje ya nchi.
Ndio.
Bado hatujakuwa na teknolojia ya kuzitengeneza hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu ambao tunamaliza nao, sorry, huu uliopita, zilitengwa shilingi bilioni 42.5 na Mama Samia amezitoa zote na zote tumeshalipa.
Ndio. Bilioni
Na kadi hizo bilioni 42.5.
Bilioni 42.5.
Na zote zimeshalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza mpaka takwimu za leo,
Ndio.
tayari kadi ambazo zimeingia nchini ni kama milioni 5.
Ndio. Ndio.
Na kwa maana hiyo tuna jumla ya Watanzania milioni 16 na kitu.
Ndio.
Ambao tayari sasa hivi wana kadi.
Safi.
Kati ya Watanzania milioni 22 ambao wana zile namba za utambulisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuna watu ambao walikuwa na namba za utambulisho lakini hawana kadi.
Ndio. Sawa.
Mama Samia amelimaliza tatizo hilo, na tutakapofika mwezi wa 12
Ndio. Ndio.
tunakwenda kuhakikisha kwamba kadi zote zimeshakuja nchini na watu wote wamepata.
Ndio.
Na hivi juzi mimi binafsi nilifanya zoezi la ugawaji wa kadi kwa mpigo kwa mkoa wa Mara.
Ndio. Ndio.
Nilianza na tumesema mikakati yetu tunaanza mikoa ya mpakani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tumeanza Mara, alafu tunakuja Kagera karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa Kagera watapata kadi zao wote waliokuwa na namba za utambulisho wote katika muda mfupi unaokuja, kwa sababu kadi hizo zimeshaingia nchini.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Safi kabisa. Ndio.
Lakini la pili ni kwamba unapokuwa na namba ya utambulisho, Tumeshaelekeza taasisi zote za umma na binafsi kutozuia wananchi kupata huduma zao, kwa mfano huduma za TASAF, huduma za bima, huduma za elimu, za mikopo elimu ya juu, kwa sababu kutokuwa na kadi si makosa yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hawastahili kuzuiwa kupata huduma, wapewe huduma kwa kutumia nambari za utambulisho.
Sawa.
La
Ndio.
tatu, kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya wananchi ambao wanaishi mipakani
Ndio.
na watu wa vyombo vya usalama kwa kushirikiana na NIDA wanasema wakati mwingine inakuwa tabu kutokana na mwingiliano wa wananchi wa nchi za jirani kulimaliza zoezi kwa haraka, kwa sababu wanahofia wasije wakawa watu ambao si raia kadi zenye utambulisho wa uraia, na wakati mwingine ikasababisha hatari za kiusalama katika nchi yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa mipakani wamekuwa wakipata shida kwa kucheleweshwa kupata huduma ikiwemo kuhakikiwa.
Ndio.
Jambo hili tumetolea maelekezo mahususi kwamba ni kweli tunahitaji kuangalia usalama wa nchi yetu, ni jambo la muhimu, tunafanya hiyo kazi, lakini kazi hiyo lazima ifanywe kwa haraka.
Ndio. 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 Sawa.
Kuzaliwa mpakani sio kosa.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anaweza kuwa amezaliwa mpakani akahukumiwa tu kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vitendo wa nchi jirani ambao sio sawa. Lazima hiyo sio kosa lake, yeye ni raia ambaye ana haki kama raia mwingine wa sehemu yote. Kwa hiyo tuhakikishe tunaharakisha zoezi lile ili wenye haki zao za kupata zile kadi na utambuzi waweze kupata haraka. Jambo hilo tumelifanya kwa kuweka mikakati mahususi ikiwemo kwanza, hivi karibuni tumepata ajira ya vijana ambao wameingia NIDA.
Ndio. Ndio.
Tumehakikisha kipaumbele cha kwanza tunapeleka kwenye mikoa iliyoko mipakani, pamoja na kuimarisha mazingira na vitendea kazi kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio chao katika maeneo yote matatu na tumeshapatia ufumbuzi. Katibu mkuu mwenezi, katibu mwenezi wa chama ndugu yangu Makonda, mimi nakushukuru sana na nakupongeza pamoja na timu ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapo huko.
Ndio. Ndio, ndio.
Mnafanya kazi nzuri ya kuwasikiliza wananchi, na sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi
Shukrani sana. Ndio.
ambao nyinyi ndio mlioilani serikali hii kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunafarijika sana tukiona tuna viongozi kama nyinyi ambao mnakuwa karibu wananchi kusikiliza kero zao, na sisi wakati wote tuko tayari kuweza kutoa maelekezo, kupokea maelekezo na kutoa ufafanuzi wa jambo lolote linalohusu katika wizara zetu.
Ndio. Ndio.
Nakushukuru sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Basi rejea bungeni, Mheshimiwa Spika asije akakupiga adhabu, lakini kazi hii na uhakika unaiweza, na hakikisha wananchi wa mipakani kama ulivyoweka kipaumbele wanapata huduma ya kwanza, lakini la pili kutimiza yale ambayo chama kimeelekeza kama ambavyo umekiri.
Asante sana. Ndio.
Tunakupongeza na kukushukuru, tuko pamoja na wewe.
Asante sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Tumepata ufafanuzi wa bajeti iliyotengwa na Dr. Samia ameshaitoa kuhakikisha vitambulisho vya NIDA vinapatikana, na tumemsikia Mheshimiwa Waziri Masauni ameanza katika mkoa wa Mara, katika mikoa ya mipakani, manake atakuja Kagera, na ametuhakikishia kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa 12 vitambulisho vyote vya NIDA vitakuwepo wapi? Tanzania. Na wale wote walio na namba watapata, na wale ambao bado hawajaingia kwenye kusajiliwa hatua zitaendelea. CCM oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekupa mifano miwili. Hao sio mimi nahangaika na taifa, ni jukumu langu. Matarajio yangu huku kwenye mikoa na kwenye wilaya, wananchi hawa walioko hapa na walioko majumbani wanaotufuatilia kwa vyombo vyetu vya habari vilivyoamua kutuunga mkono, wanataka majibu ya changamoto zao. Hapa tuna ujenzi wa bandari. Iko bandari ya mjini na Kemondo. Ya mjini inatusaidia abiria, lakini ya Kemondo inabeba uchumi. Mneki mtafute Waziri Mbarawa.
CCM oye! Wakati Waziri Mbarawa anatafutwa, Mheshimiwa